Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika wakati mwingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi kinachokupa nafasi nzuri ya kujadili vitabu vya roho ya unabii. Na kama ilivyo ada, upo nami Rebecca Dennis na tunajadili kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, awamu hii ikiwa na mada inayosema kujitolea. Kujitolea nini? Nani amejitolea? Karibu endelee kwa pamoja nasi. Niko naye Mchungaji Methusela Masunga. Ila kabla tujaingia kwenye mada yetu ya leo, kuna vitu kadhaa ningependa tuviongelee na tuweke akilini kwamba tutavikava ama tutaviongelea hapa, ikiwa ni kuhusu Mariam na Yusufu. Kipindi kilichopita kama ulikuwa pamoja nasi, tuliongelea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo awamu hii Yesu amekwisha zaliwa, tunaangalia sasa Mariam na Yusufu walivyompeleka Yesu kuwekwa wakfu. Lakini pia tutaangalia dhabihu waliotoa ama sadaka waliotoa ilikuwa inawakilisha nini. Tutaangalia pia kuhusu huyu mtu anaitwa Simeoni, lakini pia tutamwangalia kuna nabii mke anaitwa Ana. Walikuwa na nini hasa na nini walifanya. Lakini pia tutaangalia kutambuliwa kwa Yesu na Simeoni na ilikuwaje. Na pia tutamuona Ana kama nabii mjane na tutaangalia mchango wake pia katika mada ya leo. Vitu kadhaa vya kuwa navyo ni kungoja kwa uaminifu. Tutaangalia namna ya kungoja kwa uaminifu, tukiangalia pia usikivu wa kiroho na pia mpango wa Mungu wa wokovu. Hivyo ndio vitu kadhaa ambavyo tutavigusia katika mada hii ya leo, mada ya kujitolea. Mchungaji, habari ya leo?
Naam, ni nzuri, Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Nashukuru sana Rebecca.
Tupatie ombi kabla tujaendelea.
Baba yetu na Mungu uliye mwema, asante kwa ajili ya upendo wako. Ni wakati mwingine tena unatuita kushiriki, kujifunza neno lako. Tupatie ufahamu na weredi, tupatie kuielewa sauti yako, na bariki mtazamaji mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Kipindi kilichopita tuliona kuzaliwa kwa Yesu.
Ndio.
Sasa hivi tunaangalia Yesu amekwisha zaliwa. Tutakachoangalia hasa hasa ni kuwekwa wakfu. Kwanza nianze kwa kuuliza, kuwekwa wakfu kuna maana gani ama kulikuwa na umuhimu gani kwa kipindi hicho ambacho kinaweza je kikawa na tofauti kwa kipindi hiki ama maana yake na umuhimu wake wote ni sawa?
Dhana ni pale, iko pale pale kwamba kuweka wakfu ama kumweka wakfu mtoto kama ilivyo kuweka wakfu kitu kingine chochote ni kumrudisha mtoto kwa Bwana, kudai nguvu ya Bwana kwenye kumlinda, kumtunza katika kuliishi lile kusudi. Mungu umetupa mtoto, tunamleta kwako ili umsaidie aliishi kusudi. Kwa hiyo tunapoweka mtoto wakfu, tunamwambia Mungu, peke yetu hatuwezi kulea, peke yetu hatuwezi kufundisha, peke yetu hatuwezi kumshawishi akupende wewe. Tunamleta kwako ili umtendee utakavyo. Kwa hiyo dhana ile ile iliyokuwepo wakati huo ule ndio hii iliyopo leo, haina mabadiliko makubwa. Procedures na nani anafanya huduma zinaweza zikabadilika, lakini ile context, ule muktadha wa tukio unabaki pale pale,
Lakini siku hizi wanabariki watoto.
ndio kuwaweka wakfu.
Okay.
Hilo zoezi la kuwabariki watoto ndio kuwaweka wakfu kwa Bwana.
La kubariki ndo kuweka. Okay.
Kuweka wakfu is to set apart, ni kutenga, kwamba huyu ametengwa kwa matumizi maalum ya Bwana. Huyu ataliitia jina la Bwana, ametengwa mbali na ulimwengu. Kwa hiyo dhana ni ile ile, Rebecca.
Okay, sawa. Siku hizi wanaweka wakfu ama niseme wanabariki watoto wote.
Haijalishi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata kama anao 10, wote wanabarikiwa. Lakini kipindi kile mtoto wa kwanza alikuwa anazingatiwa zaidi, hasa mtoto wa kiume. Tunaweza tukalionaje hilo, mchungaji?
Kwanza nikubali, ni kweli mtoto wa kwanza hasa wa kiume kwenye taifa la Kiyahudi alipewa heshima kubwa sana.
Yes.
Kwa nini? Ndiye alikuwa mrithi wa agano la kiroho, isipokuwa pale Mungu mwenyewe atakavyochagua vinginevyo, lakini by natural selection, kwa asili tu, mtoto wa kwanza wa kiume alihesabika kuwa mrithi wa agano la kiroho.
Ile agano la kiroho, mchungaji, tukumbushe kidogo, ni agano gani? Halafu tuongelee, je, kwetu sisi sasa hivi wazaliwa hawa wa kwanza bado wana hiyo umaalum wa kurithi agano la kiroho?
Kurithi agano la kiroho. Okay, ukisema mrithi wa agano la kiroho, tafsiri yake ndiye alikuwa mrithi wa mibaraka ya kiroho tuseme.
Okay. Au kama vile Esau alivyotakiwa kupewa mibaraka, badala yake akapewa Yakobo.
Kapewa Yakobo. Ndio akasema isipokuwa kwenye special case Mungu mwenyewe anaweza akamchukua hata wa pili akamwacha wa kwanza, Mungu atakavyoona yeye.
Okay.
Lakini ndiye mzaliwa wa kwanza ndiye alikuwa mkuu wa mambo ya kimungu. Yaani ndio nakosa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili ya moja kwa moja, lakini ndiye aliyekuwa anabeba mibaraka ya kiroho ya familia. Ibrahimu kwa Isaka. Kwa nani Isaka? Kwa hivyo Ishmaeli, lakini Isaka. Kwa Isaka Yakobo. Kwa hiyo inaenda isipokuwa pale ambako Mungu anachagua vinginevyo. Na huyu ndiye ambaye angeiongoza familia na ukoo kama msemaji wa familia kwenye mambo ya kiroho. Mzazi akifariki, kuna mtoto anayeachwa kama kiongozi wa familia. Sasa kwenye urithi wa kiroho pia ilikuwa ni huyu ndiye anaonyesha dira. Ni kana kwamba kuinuka kwake na kufanikiwa kwake kunatangaza kuinuka na kufanikiwa kwa walio nyuma yake kiroho.
Kwa familia.
Mungu anamchagua huyo.
Okay.
Sasa kwa Wayahudi alikuwa ni wa kiume, mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza wa kiume. Leo kuna utofauti kidogo.
Okay.
Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa jamii ya wanadamu katika mambo ya kiroho. Tangu alipozaliwa, Yesu anatambulishwa kama mzaliwa wa kwanza wa ubaba wa jamii ya kibinadamu. Kwa hiyo Yesu anapokufa juu ya msalaba, urithi wa agano la kiroho anauachia kwa watu wote.
Kwa sasa hivi haina uchaguzi.
Tunaita the priesthood of all believers.
Okay, sawa.
Ni ukuhani wa washiriki wote.
What?
Huwa naona mitandaoni, Rebecca, ndio tukuombee mwanao wa kwanza ana vita kubwa, mwanao wa kwanza amebeba agano. Wanaosema hivyo wanaishi chini ya agano la kale,
La Kiyahudi, okay.
wanaishi nyuma ya after Christ, wako before Christ.
Before Christ.
Mtoto wako wa kwanza akipitia changamoto yoyote, wala usifikiri ni kwa sababu ya agano lolote la mtoto wa kwanza. Yesu alipokufa juu ya msalaba, mtoto wako wa kwanza na wa pili na wa tatu mpaka wa mwisho wana shambulio sawa kwa shetani. Wote anawapiga.
Hakuna mtoto wa thamani kwa sababu yeye ni wa kwanza. Shetani atampiga mtoto wako yeyote anayemwelekea Mungu, hata kama ni wanne. Haangalii huyu ni wa kwanza ndio nipige. Kwa hiyo niongee na wote ambao mnanifuatilia, wote ambao mnanisikiliza. Ukisoma The Theology of the Priesthood of All Believers, eliungu inayohusu ukuhani wa waumini wote, haimpi mtoto wa kwanza nafasi yoyote ya ziada kuliko wengine. Kwa hiyo wewe mama unaniangalia hapo, ombea watoto wako wote, vita zao ziko sawa. Na mwenye vita kubwa nikwambie, sio mtoto wa kwanza kuzaliwa. Mwenye vita kubwa ni mtoto aliyechagua kuwa mrithi wa agano la Ibrahimu, agano la imani. Huyu aliyechagua kumcha Mungu hata kama ni wa mwisho, huyo ndiye ana vita. Vita ya shetani sio kwa mtoto wa kwanza tena. Shetani anafanya vita na uzao wa mwanamke waliosalia, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, haya maigizo yanayoendelea leo duniani, unaambiwa sio leta nini, kutakuwa na maombi maalum ya kukomboa wazaliwa wa kwanza wa kiume, mara sio njoo na kucha yake. Niliona mahali wanaombwa kucha za watoto wa kwanza wa kiume. Kwa mzazi anapambana huku na kule, anatafuta
Kucha ya mtoto wake
kucha ya mtoto wa kwanza, njoo na nywele yake, njoo labda na kiatu chake, ili akaombewe.
ili akaombewe.
Na bahati mbaya sio tu kwenye ulimwengu huo huo, hata kwenye ulimwengu ulio karibu na mimi bado kuna dhana za kudhani mtoto wa kwanza ana kitu fulani cha ziada katika ulimwengu wa roho. Nimesisitiza hilo kwa sababu tunaweza kuwa tunaingiza upagani kwa jina la Kristo bila kujua. Pazia lilipopasuka toka juu mpaka chini, mambo yote yanatokea msalabani, hayatokei tena kwenye desturi ya hema na hekalu na hiki anafanya hiki, kuhani na hivi na hivi.
Kwenye hekalu.
Mambo yamebadilika, sio kwa sababu wanadamu wamebadilisha, kwa sababu aliyetakiwa kufa amekwisha kufa, ameshatuokoa na amesema watu wote ni sawa, hakuna mwanamke wala mwanaume, kuna Myunani wala Myahudi, hakuna mtu tajiri, hakuna mtu maskini, hakuna hiki, wote ni kitu kimoja katika Kristo.
Au mwanaume maskini.
Narudia tena, mwenye vita kubwa ni anayemcha Mungu.
Amina.
Kwa kama mtoto wa kwanza hamchi Mungu, wala usifikiri vita yake ni kubwa. Shetani hana shida sana na huyo, maana hataki msukuma, atamsukuma kidogo sana, ataenda sana.
Ataenda.
Kwa Rebeka nimeona niweke hiyo sawa, na umefanya vizuri kuuliza, maana hata hivyo nisingekumbuka hiyo kuisemea hapa.
Kipindi cha okay, hii si kwa Yesu tu, hii ni kipindi hicho. Kwa nini walikuwa na jina moja? It's surprising mchungaji. Kwetu sisi leo unaitwa, kwa mfano unaitwa mchungaji Methusela Masunga, la kwako na la mzazi.
Nasunga
Kwa nini kipindi kile wasingeita hiyo majina mawili? Yaani kama ni Yakobo ni Yakobo Isaka, au Yesu Yusufu. Why the one? Yaani kwa nini jina moja?
Au Yesu angeitwa Emmanuel Yusuf, maana jina lake ni Emmanuel, babake ni Yusufu.
Au angeitwa Emmanuel Yusuf. Ni Yusufu.
Kwa leo tungesema namwamini Emmanuel Yusufu.
Kwa nini haikuwa, kwa nini walikuwa na mfumo huo?
Sijawahi kujiuliza hilo swali, lakini niseme hivi, kila jamii ina utaratibu wake.
Okay.
Nadhani jamii ya Kiyahudi haikupokea utaratibu wa majina mawili wakati huo, kwamba Yesu ni Emmanuel Yusufu au Mathayo, tungeambiwa Mathayo nani, ila tutaambiwa Yakobo wa Zebedayo. Hatuambiwi ni Yakobo Zebedayo, angalau ni utambulisho kwamba huyu Yakobo ni wa Zebedayo,
Lakini ni mtoto wa. Basi na Yesu angeitwa Emmanuel wa Yusufu.
Simoni Bariona. Kwa hiyo hata Yesu naye angeitwa Emmanueli wa Yusufu, ila halikunoga tu.
Kunoga.
Halikupewa kipaumbele. Labda angepewa hilo lingetumika.
Ningetumika.
Japo utazaa mtoto mwanaume utamuita jina lake Yesu.
Yesu.
Ndiye atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa hiyo ikatumika hivyo. Hata hiyo ukija kwenye jamii zetu leo Rebecca, hata tu kwenye jamii zetu hizi, unajua kuna baadhi ya nchi na jamii zingine huko nje hawatumii majina tu ya baba. Mtu anaitwa kama wewe ni Rebecca, sijajua ukoo wa mama yako anaitwa nani, baba yake na mama yako, unaweza kutumia jina hilo.
Oh. Kwa hiyo anatumia jina la upande wa mama badala la upande
Ziko hizo jamii. Lakini pia tumejifunza kuna patrino societies na kuna matrino societies.
na maternal.
Matrino societies ni mother based societies. Patrino is father based societies. Kwa unaangalia hivi anatumia pateri au anatumia nini?
Mata, okay.
Is it matrino or patrino? Kwa hiyo mimi naona sio issue ya kiroho zaidi, ni issue ya kitamaduni ambayo Yesu alizaliwa katikati ya tamaduni na alikuwa hana budi kuishi tamaduni husika.
Kiutamaduni. Husika, okay.
Hata dhana ya Yesu kwenda umesema kuwekwa wakfu, eh? Yes, ni dhana ambayo Mungu alikuwa ameifundisha katika ulimwengu wa kiroho, lakini japo Wayahudi wao ilifikia hatua ikawa kama tu ni utamaduni.
Okay.
Yes, ndivyo ilivyokuwa.
Kwa tamaduni za zamani Yesu alitahiriwa, si ndio?
Yes, alitahiriwa.
Okay. Na baada ya siku 40 ndipo alipelekwa kwenda kuwekwa wakfu, si ndio? Sasa why 40 days? Kwa nini siku 40?
Naweza kusema pia ni utamaduni, ni desturi na imani iliyokuwa imejengeka tu kwamba namba 40 ilipata heshima miongoni mwa Wayahudi. Tasikia maombolezo siku 40. Tasikia Israeli jangwani miaka 40.
Miaka 40.
Tasikia Musa alikimbia miaka 40, akiwa amekaa miaka 40 Ikulu. Kwa hapa napo naona Yesu ametimiza kufunga siku 40.
Kufunga siku 40 na penyewe.
Kwa hiyo leo 40 haina utakatifu wowote wa ziada.
Ila inatumika.
Kama mtu atachagua ni kwa sababu amechagua kuamini. Mfano, mtu anaweza akachagua kufunga siku ya Jumatano, kufunga na kuomba. Si imezoeleka hivyo na inatumika hivyo. Hata kanisa la Waadventista wa Sabato tuna advocate maombi ya Jumatano na mifungo, lakini tunatoa wapi fungu la kwenye Biblia?
Hamna haijawahi kusema.
Is it theological au ni denominational au ni biblical au ni cultural au ni traditional au ni ecclesiastical? Inaanguka wapi hiyo? Kwa hiyo kuna vitu ukivifanya hakuna anayekuzuia, lakini usipokifanya hakuna thawabu unayoikosa. Kwa hiyo mtu kuchagua kufunga siku 40, mwingine akafunga 39. Kwa nini umuone aliyefunga 40 ni mwema kuliko wa 39?
Kuliko alifunga 39.
Au aliyefunga 41 kuna kitu amekosea, ila wa 40 ndio amepatia?
Kuliko alifunga 40 amepatia.
Mimi nadhani ni mindset ambayo tumeichukua kwa Jews, kwa Wayahudi, alafu tukaamua kuwa nayo sisi.
Okay.
Wayahudi walikuwa na siku mbili za kufunga na kuomba. Walikuwa wanafunga siku ya pili ya juma na siku ya nne ya juma kama sijasahau.
Okay.
Walikuwa wanafunga siku hizi mbili kwa wiki.
Kwa mbili kwa wiki. Okay.
Walikuwa wanafunga siku ambayo Musa alienda mlimani kuchukua sheria, na ile siku ndo historia ipo Rebecca.
Wanajuaje kwamba hiyo ndo siku Musa alienda,
Ni sana.
kwamba siku ya pili ya juma Musa alienda mlimani kuchukua sheria, alafu na siku ya
Na siku ya narudi swali muona na rekodi zipo. Ni sana leo uanze kusema tunajuaje kama Ijumaa ndio siku ya sita ya maandalio. The records are there.
Okay.
Au unasemaje kama tarehe 12 Disemba ndio
Okay. Siku ya
ni 9 Disemba, 9 Disemba ndio uhuru.
uhuru wa Tanzania.
Rekodi zipo. Au unajuaje kama Ellen White alizaliwa yule mwezi tunaojua au alikufa mwaka 1910? The records are there.
Okay. Kwa kuna watu walikuwa wanaandika hizo rekodi.
Obvious. Katika kipindi chote Rebecca cha historia ya dunia hii tumekuwa na wanahistoria, tumekuwa na watu wa records keeping. Wewe fikiria Ayubu anatokea mambo hayo, lakini bado yanaweza kuandikwa.
Wameshindwa tu kurekebisha tarehe Yesu yenye amezaliwa.
Ile tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, hiyo ni ajenda nyingine.
Tusiingie huko, ni topic nyingine.
Walipoenda kupeleka Yesu kuwekwa wakfu, walienda na sadaka. Wazazi wa Yesu. Ilikuwa ni sadaka gani na ilikuwa na maana gani? Na je, kulikuwa na ulazima wa kwenda na sadaka? Maanake hata sasa hivi ukienda kubariki mtoto, kuna, sijui kama ni makanisa yote, ila kuna mahali wanasema sadaka ya shukrani. Hiyo imekaaje mchungaji?
Sasa tuanze na sadaka ya shukrani ya wakati huo,
Alafu tuje kwa ya sasa.
tuje ya sasa. Tuanze wakati huo afu tuje ya sasa. Ya wakati ule ilikuwa ni kielelezo kwamba kafara zote zinamwakilisha Kristo atakayezaliwa na kufa na kuokoa ulimwengu, na hilo ndio tumaini letu.
Tayari alikuwa amezaliwa jamani.
Kwa hiyo hata wazazi wa Yesu hawakujua sana kwa kina kiasi gani mambo haya yalivyo, wala yule kuhani hakumtambua Yesu, lakini hata hivyo hakuwa amekufa bado. Kwa hiyo utoaji wa kafara ulikuwa unaendelea, maana kutoa kafara si ni ishara ya kifo, na Yesu alikuwa hajafa.
Unaendelea.
Kwa hiyo they were right, na sadaka ilikuwa inapelekwa ilikuwa ni aidha kondoo, mnyama kwa maana hiyo, ama kwa familia maskini walipeleka njiwa huwa.
Kwa hiyo wazazi wa Yesu wao walipeleka sadaka ina.
Katika umaskini wao hawakuweza kuafford kubeba kondoo, wao walipeleka huo,
Okay.
peleka njiwa. Kwa hiyo ilimwakilisha Kristo, na ndio maana haikutakiwa kuwa na waa.
Itakiwe kamili.
Mama wetu anasema kwenye hiyo Desire of Ages, sadaka hizi zingekuwa hazina kasoro, maana zinamwakilisha Kristo.
Okay. Na yeye hana kasoro.
Na yeye hana waa, hana kasoro, hana dhambi. Tukisema hana kasoro, hatumaanishi hana kakidonda mkononi au hana mkwaruzo wowote ama miguu yake haijapinda. Waa inayotajwa ni kutokuwa na dhambi ya mawazo ama ya matendo. Na ndio maana wale wanyama waliotakiwa kwenda walitakiwa kuwa very clean, wanyama safi kabisa, kwa sababu kuna kitu walikibeba kama maana. Yaani kuna kitu walikuwa wanatoa typology kwamba huyu mnyama asiye na waa ni Kristo asiye na doa. Yeah.
Okay. Umesema kitu hapo nikataka kuuliza Yesu maisha yake ya utoto yalikuwaje, ila hiyo nayo ni topic tena ya siku nyingine, nayo ipo. Lakini sasa umesema kuhani aliyemweka Yesu wakfu hakumtambua,
Hakumtambua.
ila kuna mtu anaitwa Simeoni na Nabii Ana walimtambua.
Yeah.
Kwa nini?
Kama nilivyosema Rebecca, moja, kwanza sio kila jambo litafunuliwa kwa kila mtu. Lakini mbili, makuhani wakati ule walifanya kazi kwa mazoea.
Tena
Procedure ni ipi? Ni mtoto anakuja, namshika, nambeba, nampeleka madhabahuni, ninamnyanyua, namuombea, nikimaliza namrudisha kwa mama, halafu namuuliza mama jina lake, ninaliandika kwenye orodha ya watoto waliobarikiwa.
namrudisha kwa wazazi, naandika.
That was the procedure. Kwa hiyo kuhani angeweza tu kufanya hata wakati mwingine bila
Oh, so ndio ile mazoea ya kipindi kilichopita ilikuwa tunasema.
mazoea ya kipindi hicho.
Okay.
Lakini vile vile Yesu hakuwa na, kwa kumtazama kwa macho, kama mtu hajafunuliwa na Roho wa Mungu asingeweza kuona kama ni wa kuvutia mno. Hakuwa na chochote cha ziada zaidi ya watoto wengine katika muonekano.
Okay.
Alionekana tu mtu wa kawaida kabisa tu, katoto tu ni kadogo hivi na vitu kama hivyo hivyo tu basi. Kwa hiyo haikuwa rahisi mpaka Mungu amekufunulia, kama alivyochagua kumfunulia Mheshimiwa Simeoni, kama alivyochagua kumfunulia Nabii Ana. Hawa wawili hawa wao walifunuliwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba huyu ni Masihi. Na Ana alipomuona Simeoni amembeba na akatamka maneno ya baraka kwa mama yake, Hana naye akaridhika na yale maneno akasema ni kweli.
Huyu ni Masihi, huyu ni Mwokozi wa ulimwengu. Kakiwa kadogo, Mungu amewekeza ndani ya watoto. Unaweza usikione ambacho Mungu amewekeza kwa macho, ukaona ukasema hapa na daktari, hapa nina mheshimiwa mbunge, hapa nina rais wa nchi. You cannot see by naked eyes. Yaani kwa macho yako tu haya you cannot see.
Okay. Huwezi kuona.
Eyes cannot be used to observe. You cannot make observation kwa kutumia tu macho. Huwezi kufanya hiyo observation kwamba haka katoto ni hivyo kaona hivi, haka nikamkuka mkoa Kamara. Huyo huwezi kufanya. Ama huyu mtoto naye muone ni rais wa nchi, huwezi kabisa, hatujapewa hiyo. Lakini Ana na Simeoni walifunuliwa na Bwana wakaona. Ndio unakuta mzazi akiwa mcha Mungu kabisa, akimwangalia mtoto wake anaona daktari, na itakuwa hivyo.
Okay.
Hilo ni funuo ambalo Mungu anampatia mtu, anampatia mzazi kwa kupenda kwake yeye mwenyewe.
Okay. Kwa kupenda kwake yeye.
Hivyo ndivyo inavyokuwa katika hilo swala.
Simeoni alikuwa mtu wa namna gani ama wa aina gani?
Cha Mungu, mpenda Mungu, mara nyingi ametambulishwa kama mheshimiwa. Sijafanya research zaidi kujua alikuwa ni mheshimiwa wake ulitokana na nini, lakini alikuwa ni mzee mwaminifu kwa Mungu aliyemcha Bwana, ambaye moyo wake na tamanio lake lilikuwa ni kumuona Yesu. Na kwa sababu tamanio lake lilikuwa hilo, Mungu akamhakikishia hataonja mauti kabla hajamuona Masihi. Kwa hiyo aliishi akijua kwamba halali mpaka amemshika Masihi. Na alipomshika akamwambia, sasa Mungu, kwa kuwa mtumishi wako mikono yangu nimemshika Yesu ambaye ni Masihi, waweza kumruhusu sasa mtumishi wako akalala.
Akalala.
Na kweli historia inaonyesha Simeoni alikufa tu muda mfupi baada ya hilo tukio kuwa limefanyika. Huu ni wito kwamba tuwe na kiu na mambo matakatifu, kwamba naweza nikasema, oh Mungu, kwa sababu umeibariki kazi yako mikononi mwangu na umenifanikisha katika hili, sasa mtumishi wako anaweza akalala. Inataka mahusiano na Mungu, inataka utimilifu na unyofu wa moyo uliopondeka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Simeoni. Bora Ana yeye alikuwa ni nabii, nabii mke. Kwa nabii anaweza kuwa alionyeshwa, alifunuliwa, hiyo ni special case. Lakini all in all, katika yote tunayojifunza, katika yote tunaweza kusema ni kwamba omba Mungu akufunulie mambo ya rohoni, uyaone mapema kwa utukufu wa jina lake.
Amina. Simeoni baada ya kumwona Yesu, kuna maneno alimwambia Mariam kama maonyo. Ni onyo gani alimpatia?
Simeoni alimwambia Mariamu kwamba angalia, mtoto huyu amewekwa ili kuwaangusha na kuwainua watu wengine katika Israeli, na ishara inenayo. Na akamwambia, wewe upanga utakupasua moyo wako pia. Anamwambia Mariamu, wakati akifanya kazi ya kuwaangusha watu na kuwainua wengine, Mariamu, usifikiri utakuwa salama, moyo wako pia utapasuka, kutakuwa na uchungu. Upanga huo huo utaupasua moyo wako.
Okay.
Yaani utume ule ule anaofanya Yesu kama mzazi utakuletea machozi, utakuletea uchungu.
Okay.
Haikuwa rahisi kwa Mariamu kuona mtoto wake anatafutwa kuuawa. Haikuwa rahisi kwa Mariamu kuona Yesu anakamatwa, anatemewa mate, anaburuzwa, anapigwa misumari. Haikuwa rahisi kuisikia sauti ya Yesu anamwambia Yohana, Yohana, mtunze mama. Kwa hiyo Mariamu alipewa kuyaona yote hayo. Na ndio maana Simeoni akiwa kama mcha Mungu akamwambia, lakini kuna upanga utakuja, na huo upanga ambao Yesu atautumia kushinda maadui utakuchoma pia, utakuwa na maumivu.
Ni kama alikuwa anamwandaa kwa kazi kubwa ambayo Yesu anakwenda kuifanya. Na maneno hayo yalimfungua macho sana Mariamu na kumsogeza karibu zaidi na Mungu.
Okay. Simeoni alimwelezea Yesu kama nuru kwa mataifa.
Ndiyo.
Hiyo inaleta picha gani au taswira gani ya pia utume wa Yesu siku zake za usoni?
Hata kama Simeoni asingetamka neno hilo, bado utume wa Yesu ulikuwa ni nuru kwa mataifa. Kwa hiyo nuru ya Yesu haitokani na maneno ya Simon ama Simeoni, bali maneno ya Simeoni yanaukuta utume wa Yesu njiani.
Okay.
Ni vitu ambavyo Mungu alimfunulia Simeoni na akavitamka kwa Yesu na kwa Mariamu. Na in fact Yesu alikuwa ni nuru katikati ya giza la ulimwengu, katikati ya confusion iliyokuwepo, katikati ya kuchafuliwa kwa tabia ya Mungu na kuwekewa giza. Maana tabia ya Mungu iliwekewa giza. Ulimwengu wote haukujua tabia ya Mungu tena katika upana wake. Na ikaonekana na kudhihirika kwamba shetani ndio afaa kusikilizwa. Madai ya shetani ndiyo yana ukweli. Kwa hiyo Yesu alikuja kuwa nuru ya ulimwengu. Na Biblia inasema nuru ilikuja, lakini watu wakaikataa nuru, wakachagua giza.
How? Okay.
Kwa hiyo maneno ya Simoni ndio yalikuwa mission ya Yesu katika utume wake.
Amina.
Yeah.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu, na siku ya leo tunaongelea mada inayosema kujitolea. Tumeangalia kuzaliwa baada ya kuzaliwa kwa Yesu, tumeangalia Yesu alivyowekwa wakfu, na tumeangalia namna ambavyo Mungu anachagua baadhi ya watu kumtambua Yesu kuwa ni Masihi. Tunaenda kwenye pumziko kidogo, tutakaporejea tutaendelea na kipindi hiki. Kumbuka upo nami Rebecca Dennis nikiambatana na mchungaji Methusela Masunga. Karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu kwa mara nyingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu. Kipindi chetu siku ya leo tunaongelea mada inayosema kujitolea, na kitabu tunachoangalia ni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Katika mada hii ya leo, kusubiri kuna umuhimu gani? Maana tunaona Simeoni alisubiri na Biana alisubiri pasipo kuangalia walijuaje kusubiri kwao mpaka kukafikia hapo, na pia kusubiri kuna apply vipi kwetu sisi, yani kuna faida gani kwetu katika maisha ya leo kiroho, lakini pia kijamii kawaida.
Walisubiri ahadi kama Ibrahimu alivyosubiri ahadi ikatimia na vitu kama hivyo. Kusubiri ni jambo jema, hasa unaposubiri ahadi ambayo imetoka kwa Bwana. Katikati vinaweza kuwepo vikwazo vingi sana, haiwezi kuwa just smooth like that, lakini ndani yake panaweza kuwa na maumivu, panaweza kuwa na kuchoka, kukata tamaa ama kukatishwa tamaa.
Tamaa.
Lakini hawa Ni wacha Mungu, waliamini kwamba kwa neema yake Mungu, kwa uwezo wake, kwa uaminifu wake, Masihi atazaliwa na macho yangu, mikono yangu itamshika na macho yatamuona. Kwa hiyo kusubiri kuna changamoto zake kama nilivyosema, na inatufundisha tu kwamba tumsubiri Mungu. Ameahidi atakuwa pamoja na sisi, ameahidi kutulinda, ameahidi kututunza, ametuahidi kutuepusha na mabaya. Mungu mwaminifu atatutendea kwa fadhili. Kwa kanuni ya kusubiri, na iwe kanuni endelevu kwa kila mtoto wa Mungu.
Kwa kila Okay. Nabii Ana alikuwa mtu aina gani?
Alikuwa ni nabii mwanamke huyu mjane ambaye alimwamini Mungu na kumpenda kwa dhati, na Mungu alimfunulia mambo mengi yatakayotokea baadaye. Kwa hiyo ndio maana kwa urafiki wake na Mungu akapewa na yeye fursa ya kujua, kuelewa na kufahamu majira ya kuzaliwa kwa Masihi, lakini pia alipomwona akamtambua kwamba huyu ni Masihi. Kwa hiyo Ana ni mtu wa pekee, nabii mke kama nilivyomuelezea.
Alimshauri, tunaona alitumika kushauri kama mshauri kwenye jamii. Hivi leo tuna watu ambao tunaweza tukawaita manabii kwa sababu ya namna wanavyoshauri watu, ama nabii ni jina reserved kwa mtu wa namna fulani?
Unajua nabii ina tafsiri nyingi. Ina tafsiri nyingi. Kuna nabii mwonaji.
Mhm.
Nabii mwonaji.
Mwonaji.
Kwa maana anafunuliwa vitu vinatokea, anafunuliwa vitu vinatokea. Na kwa nini kuwa na nabii? Mungu hasimamishi nabii kama hakuna sababu inayofanya nabii asimame.
Mhm.
Hakuna controversy yoyote. Kila kitu kimefunuliwa. Nabii aibuke kufanya nini? Kuonyesha tu njia.
Mm.
Na sio kila mtu anayepewa maono ameshakuwa nabii. Yaani we leo unaweza ukapewa na Mungu maono juu ya jambo ambalo litatokea. Na kweli muda ukifika linatokea hivyo hivyo.
Mm.
Sio lazima tukuite nabii.
Mhm.
Sio lazima hata kidogo. Kwa hiyo si tatizo kuwa na nabii, ili mradi tupime kwenye vigezo vya nabii na tujiridhishe. Tukijiridhisha, then we have no problem with you. Endelea.
Okay. Okay.
Lakini sasa ukirudi kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, litakuwa na mchakato mwingine tofauti wa kuthibitisha kwamba huyu ni nabii.
Nabii. Okay.
Kwa hiyo hicho ndicho nachoweza kusema kuhusiana na mtu anayeitwa nabii.
Mhm.
Hiyo ni maana ya kwanza, Rebecca. Maana ya pili ya nabii huwezi kuamini, is a preacher.
Mtu anayehubiri tu,
Mtu anayehubiri alitakiwa aitwe nabii pia. Nabi, navi, nabi. Hiyo ni neno la Kiebrania, nabi, the preacher.
hata kama hakuna ishara zozote anazosubiri zikatokea.
Sasa Waebrania kwao nabi hata lingeweza kumaanisha preacher, the spokesperson of God, mtu anayesema kwa niaba ya Mungu.
Mm.
Anapohubiri mtu anasema kwa niaba ya Mungu.
Ya Mungu. Mhm.
Kwa hiyo nimesema dhana ziko nyingi, inategemea unaiulizia kwenye engo ipi, japo nilielewa engo iliyoulizia ni ile ya unabii wa kina Isaya, unabii wa kina Yeremia, unabii wa kina Ana, unabii wa kina Mama White.
Mhm. Yes. Mm.
Hiyo sura hiyo lazima kuwe na sababu Mungu afunue nabii, na mtu asitafute heshima yake mwenyewe kwa kusema yeye ni nabii, labda kwenye kanisa la Adventista wa Sabato, sasa mimi Mungu amenionyesha nabii, na unahangaika kweli, unagombana na watu mpaka wakuelewe kwamba wewe ni nabii. Mungu akihitaji kitu kilichoko ndani yako anakitumia tu, atakichipua tu, atawapa watu wote kuelewa na kuamini na kujua kwamba hapa yuko mtu wa Mungu.
Atakionyesha. Okay. Oh, so haina haja ya kubishana wala kujitetea.
Wewe usitumie nguvu kubwa. Nimeona mara kadhaa watu wanakuja sema mimi nimepewa unabii huu, mimi ni nabii na nini, lakini unamuona anahangaika kweli kweli. Wewe unazunguka kanisa moja moja hapa Tanzania la Sabato, utaweza wapi? Lakini Mungu akiweka kitu atakifanya mwenyewe.
Mhm.
Usibishane na watu, usihangaike, ili mradi amekiweka ndani yako, atakifanya kwa uwezo wake.
Ni yako. Amina.
Yeah.
Katika ulimwengu wetu huu ambao umejaa vituko sasa hivi, mchungaji, tunawezaje kutengeneza nafasi ya kujitolea kwa ajili ya Mungu?
Sawa. Ni kwa kumwangalia yeye aliye kielelezo chetu. Aliacha heshima, akaacha enzi, akaacha utukufu mbinguni, akajitolea, akajitoa kuja kukaa kwenye vumbi, kwenye jua, kwenye kuchoka, kwenye njaa, kwenye kutokukubalika na kukubaliwa, kwenye kudhalilishwa na kuonewa na kutengwa na kuonekana waovyo mpaka mauti ya msalaba.
Lakini Yesu alijua kwamba
Wapi?
anarudi mbinguni kwenye ule ufahari wake alionao na kila kitu.
Ndiyo.
Sisi je?
Lakini sacrifice aliyokuwa ameitoa Yesu ni sacrifice ya milele. Kwa hiyo ideology nyingine zote tu zinakuja kama matokeo.
Okay.
Kwa hiyo kutengwa na Baba milele, that was the agenda ambayo ili prevail all other small agendas. Yesu anarudi mbinguni kama matokeo ya Baba kuchagua kwa upendo wake. Hana dhambi huyo, ameishinda dhambi, anamfufua. Lakini Yesu alichokuwa amechagua kujitoa is a complete, a forever and eternal sacrifice, ili mimi na wewe tupate kuishi milele.
Would that sacrifice have meaning? Au niseme hiyo sadaka ingekuwa na maana ikiwa Yesu angekufa na asifufuke?
Maana ingekosekana.
Ingekuwa na uzito huo ambao inao sasa hivi?
Ufufuo wa Yesu, nadhani tutajifunza huko mbele, ndio unatoa ushahidi na uhalali wa Yesu kutufufua sisi, ama Mungu kutufufua sisi. Kwa hiyo mwanadamu ungekuwa umemkomboa nini bila kumpa hakikisho la ufufuo baada ya mauti?
Also, kifo cha Yesu kina vitu viwili. Kina kusamehewa dhambi na kufufuliwa baada ya kufa ikiwa umekufa kabla Yesu hajarudi.
Sawa. Ndio. Sasa waliosamehewa alafu hawafufuliwi, maana yake nini? Haina maana yoyote. Kwa hiyo ndio maana tukizungumza wokovu, tukizungumza the concept of salvation, dhana ama wazo ya wokovu kwa ujumla, tutaanza na kuzaliwa kwake, maisha yake, kafara yake, kufa kwake, kufufuka kwake. Hii item usiache. Hiyo ndio ilimtetemesha shetani
Okay.
na akajua amekwisha. Na walijua ikidhihirika amefufuka, kila kitu kimeharibika. Ndio wakaanza kulipa watu hela ili waingie mtaani, wanasema hajafa, amini hajafuka.
Wameiba mwili.
Wanafunzi walikuja wakaiba mwili, lakini hilo nalo lilikuwa ni kosa jingine la kuwafunga tu. Mlikuwa wapi wakati wanaiba mwili? Kwa hiyo yes.
Maana walikuwa na ulinda mwili wenyewe.
Hiyo ndio dhana kubwa, Rebecca.
Ni njia zipi za vitendo tunaweza kushiriki uinjilisti?
Kwanza ni love, kuwapenda wengine, kuwahudumia wengine, kuwatendea mema walio katika mahitaji, kupeleka machapisho bila kuchoka maeneo mbalimbali magumu. Nenda hospitalini, ingia Ocean Road, ingia Muhimbili, ingia Regency, ingia Kairuki, ingia hospitali mbalimbali. Peleka tabia ya Yesu ya kujikana nafsi, muinue yeye. Anasema nikiinuliwa juu nitawavuta watu kwangu. Usiinue dhehebu, acha kuinua usabato wako, lokole wako. Ukiinua hicho tu umemiss. Kinachoinuliwa juu ni Kristo na msalaba wake.
Wow.
Na hiyo ndio kanuni ya uinjilisti, ainuliwe juu yeye ili awavute wengine wote kwake. Yeah.
Tumeongelea kuhusu msalaba, japokuwa hatujafika huko, ila kwenye msalaba tunajifunza vipi ubinafsi na upendo?
Kwenye msalaba unauona upendo unaotoa vyote, tabia ya Mungu yote unaiona Calvary. Naona damu natoka, naona maji yanatoka. Naona jasho linatoka, nyama za mwili zinakatika katika. Ametoa kila kitu. Na bado akiwa juu ya msalaba anasema, Baba, wasamehewe hawa, na wasamehewe kwa sababu hawajui walitendalo. Anatangaza msamaha hata akiwa msalabani, takuwa nami peponi.
Mhm. Kwa yule mwizi aliye okay.
Yule mwizi anakufa akiwa amenyanyua mikono yake kushoto na kulia, ishara ya kuwaita wote wanadamu, na anaukumbatia ulimwengu kwa mikono yake. That is love. Huu ni upendo wa hali ya juu sana. Lakini upendo ni somo linalotolewa na mbingu pale Calvary.
Mhm.
Ubinafsi ni udhihirisho wa tabia ya shetani pale Calvary.
How?
Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, shuka, jiokoe na utuokoe na sisi. Huyo ni shetani.
Oh, kwa hiyo zilikuwepo zote mbili.
Yes. Wakati Yesu anapigwa, anaumizwa, watu wanashangilia, huyo ni shetani. That is the climax measure of selfishness. Ni kipimo cha juu cha ubinafsi.
Okay.
Shetani anajitukuza, anajiinua, nimemaliza. Na kuna dini hii wanaita Luciferus.
Mm.
Luciferus wana mafundisho yao, dini ya mashetani. Wanasema Yesu na shetani walikuwa mtu na blaza yake kule mbinguni, mtu na kaka yake. Sasa nasema Yesu alikuwa mdogo, shetani mkubwa. Yaani dini ya mashetani hii, Luciferus, waabudu shetani, wafuasi wa adui, hawana shida, wapo kabisa, na wana makathedro yao mahali mahali.
Wait, kwamba Yesu alikuwa mdogo?
Wasema mdogo, shetani alikuwa mkubwa. Sasa kule mbinguni wakaanza kuvuruga, Yesu mchokozi, anamchokoza shetani. Basi shetani kwa upendo wake mwenyewe akaja wapi? Duniani.
Ha?
Kaja huko duniani kamwachia Yesu.
Sio kwamba tena alifukuzwa, ni aliamua mwenyewe
Hiyo wanamtetea sasa bosi wao shetani kwa staili hiyo. Sasa alipotoka mbinguni, Yesu naye kwa sababu ni mchokozi akamfuata huko.
akaamua kumfuata
Shetani naye akasema, akamuomba Baba ruhusa, akasema mimi niachie huyu niue. Ndio akapelekwa msalabani.
msalabani.
Kafa.
So wao dhana yao ya Yesu kufa msalabani ni kwa sababu ya uchokozi.
Ni kitu kingine kabisa, au ni Luciferus. Lakini so far, kwa mujibu wa swali lako, unaona upendo kwa tabia ya Mungu ya kutoa alichonacho. Na kwenye ile tukio unajua ilibidi mbingu yote iachwe iangalie, malaika waangalie, mpaka malimwengu ambayo hayakutenda dhambi, ambayo hayakuwa yanaelewa, unajua yale yamepewa nafasi ya kuona. Kwa nini Mungu alichukua kumfukuza adui? What sin is? Dhambi ni nini? Ni kitu gani hasa dhambi? Kwa pale Mungu alitaka waonyeshe dhambi ni nini. Dhambi ni ubinafsi wa hali ya juu kiasi cha kumuua mwana wa Mungu ili yenyewe ifurahi, ili yenyewe ipewe matakwa yake, ilipwe mshahara wake, maana ni mauti. Kwa hiyo kwenye msalaba kuna unajifunza somo la ubinafsi wa shetani na kanuni zake mbovu za kiutendaji, lakini wakati huo huo unajifunza upendo wa Mungu usio na kifani. Jiokoe nafsi yako. Anasema siwezi kujiokoa, maana nikijiokoa mimi nitawapoteza wote niliowabeba.
Mm-hmm.
That is love. Kwa hiyo kwenye msalaba, kwa mujibu wa swali lako, tuna upendo wa Mungu na uko wazi sana sana sana.
Mm-hmm.
Anakufa kwa ajili yangu, that is love. Lakini kuna chuki na ubinafsi wa shetani unaodhihirishwa kwa kitendo ambacho Mwokozi anafanyiwa.
The powerful thing umesema ubinafsi wa dhambi msalabani ni ili dhambi ifurahie, ndo Yesu.
Ilipwe. Sasa inalipwa, mimi nalipwa mshahara wangu mimi ni mauti, anakufa. That is selfishness. Huo ni ubinafsi wa hali ya juu sana.
That is the one, sorry, hiyo ndo sehemu pekee tunayoona hakuna mshahara wa dhambi kwa Yesu, kwa sababu hakutenda dhambi. Kwa hiyo anapata mshahara pasipo kufanya.
Anapata mshahara kwa sababu ndani yake amewabeba wa dhambi.
Okay, sawa sawa.
Maana Korinto wa pili 5:14 inasema, kwa maana upendo wa Kristo atubidisha, kwa maana tumehukumu hivi, mmoja alikufa, basi Walikufa wote. Yaani Yesu anapokufa ndani yake, sisi wote tulikuwa ndani yake, tunahesabiwa tumeshinda pamoja naye, na ule ushindi wa Warumi 6:23 unaitwa karama ya Mungu, ni uzima wa milele.
Wote tumekufa. Okay. Okay. Kipindi kile kurelate sasa na sisi, kipindi kile Wayahudi walikuwa wanatahiriwa kama kigezo cha Ukristo.
Yeah.
Sisi leo hiyo inafanyika?
Sasa ile ilikuwa ni identity ya Jewish culture. Ilikuwa ni identity ya tamaduni ya Kiyahudi. Yaani Myahudi alikuwa anatambuliwa pia kwa tohara. Na wakati wa Agano Jipya, wakati ule Injili inakwenda mahali mahali, wakiwa hawajaelewa Ukristo na dhana yake, waliwalazimisha watu wote wanaojiunga na Ukristo watahiriwe. That was very wrong.
Okay.
Haikuwa sawa. Kwa sababu kufanya hivyo ni kulazimisha Ukristo ili uende mbinguni lazima uwe Myahudi kwanza. Kwa sababu kutahiri ilikuwa ni njia ya kumyahudisha mtu.
Mtu, okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo dhana ilikuwa ni sahihi. Ni sana leo tuambie watu kwamba ili waende mbinguni lazima waje kutunza maombi ya Jumatano.
Usipotunza maombi Jumatano hauendi mbinguni.
Sasa ukishaanza tu kusema hivyo, umerudi kwenye kacha ya Kiyahudi. Tunakuja kwenye maombi ya Jumatano kwa sababu tunampenda Mungu. We really love him. Lakini sio kwa sababu ni orodha ya vitu vya kwenda mbinguni. Si unanielewa vizuri? Namwambia mtu asipowahi shule ya Sabato haendi mbinguni. Unasoma fungu gani? Umetumia amri gani? Lakini tunajua kwa kuwahi shule ya Sabato ataimarishwa kiroho, atashiriki programu za kanisa, atatengenezwa, ataandaliwa kwa wokovu.
Yes. So sio sheria ila ni faida ya mtu binafsi.
Ni faida ya mtu. Those are the ecclesiastical programs za kumkuza mtu, ni shughuli za kikanisa za kumkuza mtu. Kwa hiyo kwa Wayahudi kutahiri ilikuwa ni moja kati ya requirement ya kupokea wokovu. Kwa nini? Huwezi kupokea wokovu kama wewe sio Myahudi. Wokovu ni kwa Wayahudi.
Kwa Wayahudi, okay.
Wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo ili mtu aingie mbinguni awe Myahudi kwanza. Na njia ya kumpa kuwa Myahudi kwanza ni kumtahiri.
Kutahiriwa. Okay.
Hiyo ndio njia ya kuwa accept Uyahudi. Kwa hiyo it was the culture, ilikuwa ni utamaduni uliokuwa na misingi ya kidini, lakini kwa sasa ikitokea mtu anatahiriwa leo, sio kwa ajili ya mambo ya wokovu au mambo ya imani, ni kwa ajili ya usafi. Kwa ajili ya usafi.
Okay, okay.
Kwa hiyo tofauti kidogo katika tohara ya wakati ule na hiki kinachofanyika leo.
Na sasa
Sasa hivi unaweza hata mchungaji mtu mzima hujatahiriwa wala hata una shida yoyote, na mbinguni tu utaenda. Haina mahusiano kabisa na mambo ya kiroho.
na mambo ya kiroho.
Lakini tunamtia moyo basi huyu mtu mzima na yeye, kwa sababu ni mambo ya usafi na jamii imetufundisha hivyo, tunamtia moyo.
Okay. Mchungaji, swali langu tunapofunga kipindi, tunawezaje kujihukumu tabia zetu kutokea Kalvari?
Kutokea Calvary.
Kalvari.
Nikimwangalia Calvary, mimi naona anatoa damu,
Okay.
anatoa maji, anatoa uhai, anatokwa na jasho. Kwa imani nasikia sauti na niuliza, mimi natoa vyote hivi kwa ajili yako, wewe unafanya nini kwa ajili yangu? Hilo swali linaleta ukimya, ubaridi na kuihukumu tabia yangu mbaya. Nikiangalia picha ya msalaba nikaona ule ubavu uliotobolewa, nikaona maji yanatoka na damu. Swali ninaloweza kumuuliza, unafanya hayo kwa ajili ya nani? Utasikia sauti nasema, Masunga, this is for you. Hii ni kwa ajili yako, na kwa sababu hii uyatoe maisha yako kwangu.
Okay.
Ombi hilo ni karipio la dhambi zangu, ni kujihukumu mwenyewe. Yaani unamwangalia, yaani sana mko watoto watano nyumbani, alafu kuna mmoja ni mcha Mungu, halafu wewe ni waovyo, sigara, mipombe na kila kitu. Unajua maisha tu ya huyo mcha Mungu ni karipio kwako.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Kaini na Habili. Yaani maisha tu ya Habili yale matakatifu yalikuwa ni karipio kubwa sana kwa Kaini.
Okay.
Na akadhani solution ni kumzima kabisa ndugu yake Habili asionekane, akidhani atapokelewa yeye.
Ndugu yake. Mm.
Unajua, wewe nikwambie, kwenye haya maisha ukimdhuru mwingine sio ili wewe upokelewe. Ni makosa makubwa sana kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuangalia msalaba tunaona upendo, tunaona huruma, tunaona kujali kwa mwana wa Mungu, kujitoa kwake, kafara na kila kitu.
Mm.
Swali, mimi nimetenda nini kwa huyu aliyenipenda upendo kiasi hiki?
Mm.
Nikiona hivyo ndio narudisha zaka kwa furaha, narudisha sadaka kwa furaha, naichukia dhambi kutoka ndani ya moyo. Sio hii tunayochukia dhambi baada ya kuwa tumetukana sana.
Mm.
Ile ni hofu na uoga kiasi kwamba ile hofu ikiisha mtu anarudia maisha yake ya zamani.
Pale pale. Mm-hmm.
Lakini badiliko linalotokana na msalaba kusimikwa moyoni mwangu, mi siiti change, I call it a transformation. It's not about a change, kwa sababu but change inatokea nje. Naweza nikakwambia wewe Rebecca, mambo ya kuvaa hiyo saa acha mara moja. Ukatishika kabisa, ukaenda kuivua hiyo saa, ila baada ya siku mbili ukagundua ni nzuri mno, ukavaa tena.
Nikarudi kuivaa.
Lakini kukiwa na kitu kimepandwa ndani kinazungumza kama msalaba, kina nguvu, inaleta badiliko la dhati na kumuuliza tena baada ya saa niliyoitoa, unataka nitoe nini?
Unataka nifanye nini kingine?
Nitoe na nini tena?
Mm-hmm.
Yeye atakwambia toa na viatu. Unatoa viatu kwa furaha. Ukiangalia tena msalaba wake, nafsi yako inavutwa. Unamwambia nifanye nini tena? Atakwambia unarudisha zaka tu, sadaka utoe. Na kwa kumwangalia katika msalaba tunabadilishwa kuwa kama alivyo, na hilo ni tumaini la vizazi vyote.
Amina. Amina.
Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu.
Amina. Mchungaji, tupatie ombi.
Katika wewe Mwokozi, katika wewe Mkombozi, ulimwengu wote unatiishwa mbawani mwako. Wewe uliye tumaini la kila mtu, tuokoe katika magonjwa haya, katika dhiki, katika hofu na mashaka. Shetani anaitumia kesho kutupigia kama fimbo ya kutuumiza, eti tu kwa sababu hatujui kesho imebeba nini. Wewe Mungu uliyebeba kesho yetu, na uwe tumaini la vizazi vyote maishani mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mchungaji, asante sana kwa kuwa nasi siku ya leo. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kitabu cha dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Methusela Masunga, tukiangalia mada inayosema kujitolea na tukiangalia kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote. Ni matumaini yangu umebarikiwa na umepata jambo la kufanya katika maisha yako na jambo la kubadilisha litakalo kuelekeza karibu zaidi na msalaba na kukusogeza zaidi katika mlango wa kuingia mbinguni. Endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, kwaheri.